Ukiangalia taarifa ya mkoa wa Mwanza, unaona kwa mara ya kwanza, zamani tusingeona haya magonjwa. Unaona katika magonjwa 10, shinikizo la juu la damu na kisukari yanajichomoza kama moja ya magonjwa 10 yanayowasumbua watu wa mkoa wa Mwanza. Ukiangalia taarifa ya mganga mkuu, medical officer in charge wa Sekou Toure, unaona tena shinikizo la juu la damu ndio namba 1. Yaani yeye anadili na watu wenye shinikizo la juu la damu ndio namba 1. Alafu unaiona kisukari kinakuja pale. Kisukari ndio iko juu pale. Yes, shinikizo la juu la damu. Kwa hiyo maelekezo kwa mkoa RMO na timu yako, sambamba na kupambana na magonjwa ya kuambukiza, ni lazima tuweke mikakati na mipango mbalimbali ya kuelimisha na kuhamasisha wananchi kuhusu magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Nitumie fursa hii kutoa rai kwa watu wa Mwanza. Ndugu zangu, tusifanye mzaha na mafundisho anayotupatia Profesa Janabi. Kuna maeneo anaweza kidogo akawa amezidisha, lakini ni muhimu sana kuzingatia ulaji wetu wa vyakula, lakini pili, kuacha tabia bwete. It's very unfortunate hili dude ninaloliona Mheshimiwa Ndugulile na mwenyekiti wote ni watu wa afya. Unaona top 10 sasa hivi kisukari na shinikizo la juu la damu linaingia kwenye top 10. Maradhi haya ni gharama sana kuyatibu. Lakini ukizingatia mambo mawili, watu wa Mwanza na Watanzania kwa ujumla tunaweza tukatokomeza, sio tukatokomeza, tunaweza tuka reduce, tukapunguza ugonjwa wa kisukari, magonjwa ya shinikizo la juu la damu. Lakini hata kama umepata, haitakupeleka kwenye dialysis, haitakupeleka kwenye changamoto nyingine za figo. Tulikuwa tunaongea na Mheshimiwa Ndugulile, tuna haja pia ya kuangalia kwa nini changamoto za figo na ini zimezidi katika nchi yetu. Magonjwa haya yamekuwa makubwa.
Magonjwa yanayoongoza kwa watu wazima katika hospitali yetu kama ulivyoona kwenye jedwali, tuna hypertension, tuna fracture. Hypertension ni pressure, tuna kuvunjika, kuna magonjwa ya macho, kuna magonjwa ya upasuaji, tumeona kwenye jedwali letu. Kwa hiyo kulingana na hilo jedwali inaonyesha magonjwa yasiyoambukiza ndio yanaongoza katika magonjwa ya watu wazima. Hivyo hospitali imeweka budget katika kukabiliana na magonjwa hayo, ikiwemo kutoa elimu kwa jamii jinsi ya kujikinga na kuzuia.
Nukta TV.